Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha dua hii insha Allah. Nenda kaisome dua hii, utapata faida kubwa sana. Dua hii isome mara 70. Dua hii isome mara 70 kila siku unapotaka kulala. Kabla ya kulala pale ushete udhu wako, inshallah isome dua hii mara 70. Ukisoma dua hii mara 70, Allah subhanahu wa ta'ala kaburi lako atalijalia kuwa na nuru. Kwa mtu yoyote atakayekufa hajakuwa amesoma dua hii mara 70 kila siku anapotaka kulala, basi kaburi lake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atalijalia, atalitia nuru. Hutoona giza katika kaburi insha Allah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua inasema hivi: Allahumma nawwir qulubana wa absarana wa sudurana wa quburana binuri ma'rifatika ya Allah ya Allahu ya Allahu ya Rabbal alamin. Narudia, Allahumma nawwir qulubana wa absarana wa sudurana wa quburana binuri ma'rifatika ya Allah ya Allahu ya Allahu ya Rabbal alamin. Narudia tena, Allahumma nawwir qulubana wa absarana wa sudurana wa quburana binuri ma'rifatika ya Allah ya Allahu ya Allahu ya Rabbal alamin. Inshallah nenda kaisome dua hii mara 70. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaburi lako atalijalia kuwa na nuru utakapokuwa umekufa, ewe mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah ukipata klipu hii basi mpe na mwenzako naye apate kupata faida kama hii, apate kusoma dua kama hii, ili Allah ajalie kaburi lake na langu na lako wewe mtazamaji, yote makaburi yawe na nuru. Allah tufanye pesi inshallah, na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.